Je, unamfahamu mwanamuziki aliyeua career yake just kwa kupanda tu jukwaani kwa ajili ya kushow love kwa msanii aliyekuwa na perform? Wakati wasanii wengi walioshuka chati kimuziki, ukifuatilia sababu za kushuka kwao, mara nyingi zinahusishwa na ugomvi au kutokuwa na maelewano na wasanii wenzao wenye majina makubwa zaidi, au wakati mwingine kutoelewana na wadau wa muziki kama vile watangazaji, ma DJs, management, viongozi wa serikali, wawekezaji na hata wakati mwingine ni kutokana na mapenzi. Yaani penzi likifa, basi yule mwenye nguvu ya umaarufu na pesa anampoteza yule asiye na nguvu. Hii situation hutokea kila pande ya dunia ambayo muziki hufanyika kama biashara, na mara nyingi situation hizo huwaacha wasanii husika katika depression kubwa na hata kupelekea kuanza kutumia vilevi kama madawa ya kulevya. Sasa kuna huyu mwanamuziki wa kike kutoka nchini Marekani, yeye amepotezwa kwenye game kutokana tu na kumkubali rapa Jay-Z na kuamua kupanda jukwani wakati rapa huyu akitumbuiza jukwani na mkali wa R&B mwanadada Alicia Keys. Anaitwa Niatia Jessica Kirkland au maarufu kama Lil Mama. Alitamba sana miaka 2006 mpaka 2009. Ngoma zilizompa umaarufu ni pamoja na wimbo wa Lip Gloss, Shorty Get Loose na wimbo wa Girlfriend ambao ni remix alioshirikishwa na Avril Lavigne kutoka Canada. Inaelezwa Lil Mama alikuwa ni moja ya rapper, singer na songwriter aliyekuwa anakuja kwa kasi sana katikati ya miaka 2000, kwani albamu yake aliyotoa mwaka 2008 iliyoitwa Voice of the Young People, yani VIP, ilifanya vizuri na nyimbo zake nne ziliweza kuingia kwenye chati za Billboard. Lil Mama aliona future yake kupitia mafanikio yake, kwani makampuni kibao na wasanii wengi wenye majina walikuwa hapo kwenye ratiba ya kufanya naye kazi. Ila ndoto hizo zilizimika ghafla usiku wa tarehe 13 Septemba 2009 kwenye tuzo za videos za MTV. Inaelezwa usiku huo kulikuwa na matukio makubwa mawili. Tukio moja lilinyanyua career ya Taylor Swift na jingine liliangusha career ya Lil Mama. Najua unajiuliza swali, kivipi? Sasa iko hivi, kama ulikuwa unafuatilia vizuri tuzo hizo utakumbuka Taylor Swift alikuwa kwenye kategori moja na Beyonce, ambao wote wawili wakiwa na nominees wengine walikuwa wanashindania tuzo ya video bora ya mwaka ya msanii wa kike. Matazamio ya watu wengi walizani tuzo hiyo pia atashinda Beyonce, ila ikawa kinyume, kwani tuzo hiyo akashinda Taylor Swift ambaye kimsingi wakati huo hakuwa anafahamika kiivo. So alipokuwa pale jukwani anatoa speech yake ya kushukuru, ghafla Kanye West akapanda na kumkatisha na akasema aliyekuwa na deserve tuzo hiyo ni Beyonce na sio Taylor Swift, kitu ambacho kilimuumiza sana Taylor Swift, na baadaye mashabiki wakawa wanampa pole, lakini pia wakamzingatia zaidi katika game yake. Na kiukweli baada ya miaka kadhaa Taylor Swift akapata mafanikio makubwa sana kimuziki, na mwaka huu 2024 ametajwa kama mwanamuziki wa kike mwenye pesa nyingi zaidi, kwani ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.6. Sasa usiku huo wa tuzo za MTV Music Video Awards, Jay-Z alikuwa mmoja wa wasanii watakao perform huku akishirikiana na Alicia Keys, na wimbo aliokuwa na perform si mwingine bali ni ule wimbo pendwa kabisa wa Empire State of Mind. So obvious lazima Jay-Z alikuwa amejiandaa vya kutosha kwa ajili ya kuja kutisha pale jukwani, na ukizingatia tuzo hizo zilikuwa zinafanyika New York City, lakini pia unaambiwa hizo tuzo zilikuwa zinafuatiliwa na watu takriban milioni 9. So ilikuwa ni moment kubwa sana kwa Jay-Z. Sasa wakati anaimba huo wimbo wa Empire State of Mind, unaambiwa Lil Mama alipata mzuka akajikuta ameenda jukwani kama kushow some love, ila asijue kama kitendo hicho Jay alikichukulia ni kama amemdisrespect, kwani iliwachukua weeks yeye na Alicia Keys kufanya rehearsal kwa ajili ya performance hiyo. Unaambiwa kuna wakati Jay alimuonyesha ishara na kumgusa pia Lil Mama ashuke jukwani, ila Lil Mama ni kama hakuelewa, yeye akaendelea kubaki pale stejini tena akiact kama vile naye alikuwa kwenye collaboration ya performance hiyo mpaka pale show ilipoisha. Inaelezwa Lil Mama alivyoshuka jukwani alikuwa mmoja wa watu waliopata spotlight sana usiku ule, naye alionekana mwenye furaha sana, ila asijue kile alichofanya ni sawa na mtu uingize mkono kwenye mdomo wa mamba mwenye njaa kali. Jay-Z aliposhuka jukwani, unaambiwa aliwamind sana wale watu wa security kwa kumwacha Lil Mama akapanda jukwani, na pia kwa kushindwa kuja kumshusha jukwani wakati show ikiendelea. Siku chache baadaye mambo yalianza kubadilika kwa Lil Mama, naye akagundua kuwa alimess up, so ikabidi aanze kuomba msamaha kwa Jay-Z, lakini ikawa tayari ni too late, kwani lawama za Jay zilianza kusikika kila kona ya vyombo vya habari za burudani, na kutokana na ushawishi mkubwa alionao, basi unaambiwa mashabiki pia wakaanza kummock Lil Mama na kumpotezea kabisa katika kufuatilia kazi zake. Jay alishawahi kuhojiwa kuhusu issue ile, akasema kitendo alichokifanya Lil Mama ni disrespect kwake, kwani show ile ilikuwa ni muhimu sana kwenye career yake ya muziki na ilimchukua wiki kadhaa kuweza kukamilisha kile alichokifanya pale stejini. So kitendo cha Lil Mama kupanda eti kwa sababu ya mzuka ni kumchukulia poa Jay na Alicia Keys. Jay alisema kama ni vibe, mbona watu wengi walikuwa na vibe la huo wimbo, ila mbona walibaki kwenye siti zao huku wakiendelea kuenjoy. Tukio lile Limedamage kwa kiasi kikubwa sana career ya Lil Mama, kwani kampuni zilimpotezea kufanya naye kazi, media zilimpotezea kucheza kazi zake, lakini pia hata alipokuwa akipewa interviews watangazaji walikuwa kama wanamkejeli hivi kutokana na lile tukio. Yani kwa kifupi, tukio lile lilimfanya Lil Mama awe blackboard kwenye industry ya music Marekani. Inaelezwa kwamba nyimbo zake pia zimetolewa kwenye record za Billboard. Pamoja na kufanya juhudi kubwa za kuomba msamaha kwa Jay-Z, lakini haijasaidia kitu, kwani inaelezwa Jay ni moja ya watu wenye nguvu kubwa kwenye kiwanda cha muziki Marekani. So akitoa negative comment kwa wadau wa muziki, basi jua kabisa career yako ndio imekufa hivyo. So tukio lile limekuwa lina overshadow kitu chochote anachofanya Lil Mama. Baada ya kuhangaika sana, mwaka 2013 Lil Mama alipata nafasi ya kuigiza kwenye VH1 biographical film ya Crazy Sex Cool ambayo ilibase kwenye story ya kundi la TLC. Lil Mama aliigiza kama Left Eye, yani Lisa Lopes. Project hiyo ilifanya poa na kumfanya Lil Mama azunguke na kundi hilo la TLC kwenye tour, huku yeye akiimba nafasi ya marehemu Lisa Lopes. Hata hivyo, mpaka sasa Lil Mama hayupo kwenye nafasi nzuri kimuziki, kwani kila siku amezidi kupotea masikioni mwa mashabiki wa muziki. Kama umependa video hii, tafadhali like, lakini pia unaweza kuweka komenti yako kama kile alichokifanya Jay-Z ni sahihi au la. Usisahau kusubscribe na kushare video hii.